TB Joshua, jabali wa ulimwengu wa kiroho aliyejitabiria kifo chake yeye mwenyewe. Alikaa tumboni kwa mama yake kwa miezi 15, akaanza kuhubiri tangu akiwa shuleni, na baadaye akadai kuzungumza na Mungu na kumwagiza kufungua kanisa. Amewahi pia kutabiri vifo vya watu maarufu akiwemo Michael Jackson pamoja na Rais Bingu Mutharika wa Malawi. Saa chache kabla ya kifo chake alitoa maneno yaliyoonyesha ni kama alikuwa anajua na karibia kufa. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na inasomwa kwako na Amini Likonde. Jabali katika ulimwengu wa kiroho limeanguka. Temitope Balogun Joshua au maarufu kama TB Joshua amerejea kwa Muumba wake. Dunia ya waumini wake imezongwa na wimbi kubwa la huzuni. Wengi ni kama hawaamini iweje mtu aliyekuwa wanamuona kama mteule aliyetumwa na Mungu kwa lengo la kuja kuwapunguzia machungu yao ameondoka mapema namna hii. Na huku taarifa za kifo cha TB Joshua, muasisi wa kanisa la The Synagogue Church of All Nations, yani SCOAN, ilitolewa na kanisa hilo Juni 6 mwaka 2021 na kueleza ya kwamba TB Joshua alirejea kwa Muumba wake Jumamosi ya Juni 2021. Taarifa hiyo ikazidi kuongeza kwamba siku ya kifo chake TB Joshua alizungumza katika mkutano na waumini wake kupitia televisheni yake ile ya Emmanuel TV, ambapo miongoni mwa mambo aliyoyazungumzia ni pamoja na kusema kila jambo huja kwa wakati wake, na kwamba kuna wakati wa kuja hapa duniani kwa maombi na pia kuna wakati wa kurudi nyumbani baada ya ibada. Inaelezwa ya kwamba kauli alizozitoa siku hiyo ni kama TB Joshua alikuwa anaijua siku yake na kwamba muda wake wa kurejea kwa Muumba wake umewadia. Basi saa chache baadaye akafariki akiwa usingizini. Swali ni je, alijitabiria kifo chake au ni nini? Twende pamoja katika makala haya tukitazama kwa kina alikotokea TB Joshua, mambo aliyowahi kuyafanya enzi za uhai wake pamoja na utajiri wake mpaka kifo chake. Bwana we, TB Joshua ni nani? TB Joshua alizaliwa Juni 12 mnamo mwaka 1963 katika kijiji cha Akoko mjini Ondo nchini Nigeria na kufanikiwa kupewa jina la Balogun Francis, tofauti na watoto wengine ambao hukaa kwenye matumbo ya mama zao kwa muda wa miezi 9. Inaelezwa ya kwamba TB Joshua yeye alikaa kwenye tumbo la mama yake kwa muda wa miezi 15. Lo, alipozaliwa tu akiwa na umri wa siku 7, TB Joshua alinusurika kifo. Na hiyo ilikuwa ni baada ya baruti zilizokuwa zinatumika kuchimba kokoto jirani na makazi yao kulipuka kwa nguvu na kurusha mawe makubwa yaliyotua kwenye paa la nyumba yao. Bwana we, unaambiwa ni Mungu tu aliyemnusuru katika tukio hilo. Aliendelea kukua na ilipofika mwaka 1971, TB Joshua aliandikishwa katika shule ya msingi ya St. Stephen iliyokuwa inamilikiwa na kanisa la Anglikana katika kijiji cha Arigidi Kakoko, na hatimaye mnamo mwaka 1977 alihitimu darasa la 7. TB Joshua alijiunga na masomo ya sekondari, lakini ugumu wa kiuchumi katika familia yao ukasababisha ashindwe kabisa kumaliza elimu yake ya sekondari. Basi hivyo wazazi wake walishindwa kumlipia ada. Kipaji cha kuhubiri neno la Mungu kilianza kujidhihirisha tangu akiwa shuleni. Alikuwa na kawaida ya kuwakusanya wanafunzi wenzake na kuwahubiria neno la Mungu. Na kitendo hicho bwana we kilimfanya abatizwe jina la Small Pastor. Aliposhindwa kuendelea na masomo, alianza kufanya vibarua kwenye shamba la ufugaji kuku, na huku kazi yake kubwa ikiwa ni kufanya usafi na kubeba samadi. Wakati akiendelea na kazi yake ya vibarua, pia aliendelea kuwafundisha vijana wenzake masomo ya Biblia. Na kazi hiyo alikuwa akiifanya nyakati za jioni baada ya kumaliza shughuli zake za kujitafutia riziki. Kuna wakati alipata nafasi ya kwenda kujiunga na jeshi, lakini kwa bahati mbaya treni alilokuwa amepanda lilipata hitilafu na kusababisha achelewe kwenye usahili, hivyo akaikosa nafasi hiyo. Na hivi ndivyo jinsi alivyoanzisha kanisa lake. TB Joshua katika moja ya maandiko yake amewahi kueleza kwamba akiwa kijana mdogo eti alipata maono kutoka kwa Mungu, kisha akazungumza naye na kuwekeana agano la kuanzisha huduma ya kutangaza neno la Mungu Na ni hapo ndipo alipoanzisha kanisa aliloliita The Synagogue Church of All Nations, yani kwa ufupi SCON, pale jijini Lagos. Kanisa hilo lilianza kama masahara, lakini taratibu mwanzoni mwa miaka ya 90 likaanza kupata umaarufu mkubwa sana. Hivyo akapata waumini wengi ambao walikuwa wakizidi kuongezeka siku baada ya siku. Umaarufu wake TB Joshua ukaanza kusambaa kwa haraka nchini Nigeria na hata pia nje ya mipaka ya nchi hiyo, na hatimaye akafikia hatua ya kuwa maarufu duniani kote. Bwana we, nini kilichomfanya akawa maarufu? Hilo ni miongoni mwa swali kubwa sana ambalo leo nakupa majibu yake. Mengi yanazungumzwa sana kuhusu kilichofanya TB Joshua na kanisa lake la SCOAN kuwa maarufu. Lakini kubwa zaidi linatajwa kumpa maarufu ni miujiza iliyokuwa inatendeka kanisani kwake pamoja na utabiri. Inaelezwa ya kwamba TB Joshua alikuwa na uwezo wa kutabiri matukio ya kidunia, na ni kweli yakatokea kama alivyotabiri. Pengine unaweza kuwa na shauku ya kutaka kujua ni nini alichowahi kutabiri kikatokea. Basi bwana we, vuta pumzi. TB Joshua alitabiri kifo cha mfalme wa pop duniani. Hapa si mwingine namzungumzia Michael Jackson ama MJ. Na kweli kikatokea vile vile kama alivyotabiri. Lakini pia amewahi kutabiri matokeo ya fainali za mechi za soka kwenye mashindano ya African Cup of Nations maarufu sana kama AFCON, ambapo mara ya kwanza Zambia walichukua kombe na baadaye Nigeria wakachukua kombe kama vile alivyokuwa ametabiri awali. Kama hiyo haitoshi, basi TB Joshua amewahi pia kutabiri kifo cha rais wa Malawi marehemu Bingu Mutharika aliyefariki mwaka 2012, na kweli kikatokea vile vile kama alivyokuwa ametabiri. Inaelezwa pia kwamba TB Joshua amewahi kutabiri kuhusu ajali ya ndege ya Malaysia ile ya MH370, na kweli ikatokea vile vile kama alivyotabiri. Amewahi pia kutabiri matukio kadhaa ya kigaidi likiwemo la mwaka 2015 pale jijini Paris, kule ndani ya nchi ya Ufaransa, shambulio la chuo kikuu cha Garissa nchini Kenya na shambulio la mabomu la mwaka 2016 jijini Brussels kule Ubelgiji. Lakini sio mara zote utabiri wake ulitimia. Mwaka 2016 alitabiri kwamba Hillary Clinton eti angeshinda uchaguzi mkuu wa Marekani, lakini utabiri huo ulishindwa kutimia baada ya Donald Trump kushinda. Inazidi kuelezwa pia kwamba TB Joshua alitabiri kwamba maambukizi ya COVID-19 yangesambaa dunia nzima. Utabiri aliyoutoa Machi 27 mwaka 2020, ikiwa ni takriban miezi michache tu tangu kuanza kuripotiwa habari za ugonjwa huo. Na huu ni ukweli kuhusu maji na mafuta ya upako. Lakini pia TB Joshua alianzisha huduma ya maji ya upako. Bila shaka umekwisha sikia mengi kuhusu maji ya upako, na hata hapa Bongo wapo mamia ya watumishi wa Mungu ambao hutoa huduma ya maji ya upako kwa kutumia mafuta ya upako na huduma nyingine kama hizo. Basi kwa taarifa yako, TB Joshua ndiye mwanzilishi wa maji ya upako. Basi alianzisha huduma hiyo na kuwaeleza waumini wake kwamba maji hayo eti yanafanya kazi sawa na damu ya Yesu, yule mwana wa Mungu, kama waumini wa dini ya Kikristo wanavyoamini kwamba ukiyapata maji hayo ambayo yameombewa na kuwekewa upako, basi mambo yako yote yananyoka, yakiwa na uwezo wa kutibu magonjwa mbalimbali yanayomsumbua binadamu, kufungua riziki, kufanya mambo yaliyofungwa kwa nguvu za giza yote yakafunguliwa, na habari nyingine nyingi za aina hiyo. Na kingine kilichompa umaarufu TB Joshua ilikuwa ni uwezo wa kuombea watu wenye mapepo na kuwafungua kutoka kwenye kifungo cha yule muovu, yani Ibilisi au kama wengine wanavyomuita Shetani. Na mpaka anafikwa na umauti alikuwa akiendesha shughuli ya maombezi kwenye kanisa lake, akidai kuwatibu na kuwaponya watu wenye matatizo mbalimbali sambamba na kuwatoa mapepo. Na huu ni ukweli kuhusu Emmanuel TV. Kingine kilichofanya jina lake likawa maarufu duniani kote ilikuwa ni maombezi na ibada alizokuwa akizifanya kupitia runinga. Na mnamo Machi 8 mwaka 2007 TB Joshua alianzisha kituo cha runinga kile cha Emmanuel TV ambacho kilikuwa chini ya kanisa lake la SCOAN. Kupitia kituo hicho cha runinga, TB Joshua alikuwa akiendesha ibada mbalimbali, kuwafanyia watu maombi na kuonesha shuhuda za watu mbalimbali wale waliokuwa wakipona matatizo yao baada ya kuombewa. Na inaelezwa ya kwamba Emmanuel TV ndio kituo cha runinga cha kidini chenye watazamaji wengi zaidi duniani kote, Lakini pia hakuishia hapo, akafungua akaunti ya YouTube ambako pia alikuwa akitoa huduma kama zinazotolewa na kituo hicho cha runinga, na mpaka anafikwa na mauti chaneli yake ya Emmanuel TV YouTube ilikuwa na wafuasi zaidi ya milioni 1 duniani kote. Na hizi ni tuhuma zilizowahi kumkabili. Siku zote Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Katika historia yake, TB Joshua amewahi kukumbwa na tuhuma nzito kuhusu huduma yake na kanisa kwa ujumla. Na miongoni mwa matukio yaliyowahi kutengeneza vichwa vya habari duniani kote ni tukio la moja ya jengo kwenye kanisa lake kuporomoka waumini wakiwa ndani, na bwana we kusababisha vifo vya watu 115. Tukio hili lililotokea Septemba 12 mwaka 2014 jijini Lagos lilivuta hisia za watu wengi nchini humo. Mvutano mkubwa uliibuka kati ya TB Joshua na serikali kuhusu tukio hilo, na huku yeye mwenyewe alidai kwamba jengo lilishambuliwa kwa ndege, huku mamlaka zikieleza kwamba jengo lilibomoka kutokana na kujengwa vibaya. Mpaka anafariki dunia bado kesi yake ilikuwa ikiendelea. Lakini pia amewahi kutuhumiwa kusababisha vifo vya watu watatu nchini Uingereza waliokuwa wakiishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ikidaiwa kwamba waliacha kutumia dozi baada ya kupewa maji ya upako na mtumishi huyo wa Mungu, huku akiwaaminisha kwamba amewaponya ukimwi. Nchini Kamerun aliwahi pia kupigwa marufuku kuingia nchini humo kwa sababu ambazo hazikuwahi kuelezwa. Kuhusu familia yake TB Joshua. TB Joshua alikuwa ni aina ya watu wa siri mno juu ya maisha yake binafsi. Inafahamika ya kwamba TB Joshua alimoa Evelyn Joshua ambaye wamebahatika kupata watoto watatu, na mmoja ni Sarah Joshua ambaye ameolewa na kijana wa Kitanzania aitwaye Brian Moshi, mwenyeji wa mkoani Kilimanjaro. Mbali na binti ya Sarah kuolewa nchini Tanzania, lakini TB Joshua amekuwa na ukaribu mno na Watanzania ambao mara kwa mara hufunga safari na kwenda kufuata huduma zake. Mnamo mwaka 2015 wakati wa mbio za uchaguzi mkuu, TB Joshua alitua nchini Tanzania kwa kazi maalum. Alifanya mazungumzo kwa nyakati tofauti na aliyekuwa mgombea wa urais wa Chadema wakati huo Edward Lowassa na mgombea wa CCM hayati John Pombe Magufuli. Na hapa swali ni je, nini kimemuua TB Joshua? Katika taarifa iliyotolewa na kanisa lake hilo haikueleza chanzo cha kifo chake, na huku kanisa likiwataka waumini kumwombea mhubiri huyo na kuwapa nafasi wanafamilia kuomboleza kifo cha mpendwa wao. Hata hivyo, baadhi ya mitandao nchini humo inaeleza kwamba alifariki ghafla akiwa usingizini. Mpaka anafikwa na mauti, inakadiriwa kwamba kanisa lake lilikuwa likipokea waumini zaidi ya 15,000. Hii ni kwenye misa za Jumapili pekee, kiwango ambacho ni kikubwa na hakijawahi kufikiwa na kiongozi yeyote wa kidini. Bwana we, achana na ibada za Jumapili pekee. Kanisa la TB Joshua lilikuwa likiendesha ibada karibu kila siku zilizokuwa zinajaa maelfu ya waumini. Gazeti la The Guardian la nchini Uingereza limewahi kutoa ripoti kwamba watu wanaofika kanisani hapo kwa wiki moja inazidi idadi ya watu wanaotembelea ikulu ya Malkia Elizabeth ya Buckingham Palace, ukichanganya na wale wanaoenda kutembelea mnara wa saa jijini London, yani Tower of London, maeneo yanayotajwa kukusanya watu wengi zaidi kwa siku nchini Uingereza. TB Joshua alikuwa na tawi moja tu la kanisa lake nchini Ghana, na mara kwa mara alipokuwa akiulizwa kwamba haoni ni wakati sahihi wa kuwa na matawi sehemu nyingine duniani, eti kisa kutokana na kuongezeka kwa wafuasi wake, alikuwa akijibu kwamba muda bado haujafika, na imeendelea kuwa hivyo mpaka alipofikwa na umauti. Na huu ndio utajiri wake. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la Uingereza BBC, TB Joshua mpaka anafikwa na mauti alikuwa akimiliki utajiri wa kiasi cha dola za Kimarekani kati ya milioni 10 hadi 15 na kuwa miongoni mwa viongozi wa dini wachache duniani kuingia kwenye orodha ya mamilionea. Ripoti kama hiyo pia ilitolewa na jarida la Forbes Africa ambalo pia lilimtaja kuwa kiongozi wa dini mwenye utajiri mkubwa kuongoza kwenye orodha ya wachungaji matajiri zaidi barani Afrika kwa mwaka 2011. Chanzo cha utajiri wa TB Joshua kinatajwa kuwa ni bidhaa zinazouzwa kupitia huduma zinazotolewa na kanisa lake, zikiwemo maombezi, maji na mafuta ya upako, ambavyo vinaaminika kutenda miujiza kwa kuponya watu na kuondolea shida mbalimbali. Pia kituo chake cha television cha Emmanuel TV kilitajwa kuwa chanzo chake kingine cha utajiri huo, huku pia akimiliki ndege binafsi yani private jet aina ya Gulfstream G550 na magari ya kifahari kama Range Rover, Mercedes-Benz, Toyota Land Cruiser V8 na mengine. Umaarufu wa TB Joshua ulimfanya awe anasafiri kwenda nchi mbalimbali kuendesha huduma za kiroho pamoja na kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Na nchi alizowahi kwenda kutoa huduma ya neno la Mungu na uponyaji ni pamoja na Korea, Singapore, Indonesia, Australia, Colombia, Mexico, Peru pamoja na Paraguay. Na pia alitembelea Israeli na akaeleza kwamba anafikiria kuhamisha kanisa lake kutoka Lagos, Nigeria hadi kule Israeli kwa ajili ya kuanzisha kanisa hilo. Kauli hiyo ikaibua sintofahamu kubwa kwa Wanigeria, wakimsihi asiondoke nchini humo kwani angesababisha uchumi wa nchi hiyo uporomoke. Unaweza ukajiuliza ni kivipi? Zipo takwimu zinazoonyesha kwamba watalii wa kidini kutoka duniani kote walikuwa wakitembelea nchini Nigeria kwa ajili ya kwenda kuonana na kiongozi huyo wa kidini. Watalii hao walikuwa wakilipia gharama mbalimbali wakiwa nchini Nigeria, jambo lililoonekana kama neema kwa wenyeji wa nchi hiyo. Basi aliamua kuachana na mpango huo, lakini akafunga safari kwenda Nazareti, mji unaotajwa kwamba ndipo alipozaliwa Yesu Kristo. Kusanyiko kubwa likajaa kwenye uwanja Mount Precipice Nazareti nchini Israel, ambako zaidi ya watu 15,000 walihudhuria. Na huyo ndiye TB Joshua, jabali wa ulimwengu wa roho aliyejitabiria kifo chake yeye mwenyewe. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.